Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambayo nilionayo mezani ni kuhusiana na habari na stori za usajili. Mchezaji ambaye hadi sasa inadaiwa ndiye mchezaji amesajiliwa akiwa wa kwanza kujiunga na timu za Tanzania akitokea nje ya ligi kuu ya Tanzania, anaitwa Byaruhanga BOBOSI. Byaruhanga BOBOSI ni mchezaji ambaye alikuwa akichezea timu ya Vipers United na bado pia ni mchezaji ambaye bado inafahamika kama mchezaji wa Vipers United ya nchini Uganda, kinda wa timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes. Mchezaji huyo ametajwa hadi sasa kujiunga na timu ya Yanga katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, ikiwa ndiye mchezaji anayetajwa akiwa wa kwanza kuwa amesajiliwa na timu ya Yanga. Huenda akatambulishwa mapema mwezi huu, yes, baada ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili. Ni taarifa ambazo tulikujuza na wengi washalielezea na kulizungumzia swala hili la mchezaji Byaruhanga BOBOSI kujiunga na timu ya Yanga. Wanaitwa Sport Reporter, wao wameposti picha ya Byaruhanga BOBOSI na kuandika caption inayosemekana hivi: Kiungo BOBOSI yuko mbioni kujiunga na wananchi Yanga Sports Club. Juma Shamvuni ni miongoni mwa mabeki wanaotajwa kuwa mrithi wa Dickson Job endapo atasepa. Taarifa iliyopo, mchezaji mwingine anaitwa Juma Shamvuni, naye ni miongoni mwa wachezaji wanaokuja kurithi nafasi ya Dickson Job kama mlinzi wa kati. Maana taarifa iliyopo ni kwamba miongoni mwa timu kutokea nchini Egypt, Al Ittihad huenda ikamnyakua beki wakati wa timu ya Yanga Dickson Job. Na taarifa zilizopo, aliyekuwa kocha wa Simba aliyedumu ndani ya Simba kwa kipindi kifupi Zoran Maki, ambaye kwa sasa ndio kocha wa Al Ittihad ya huko Egypt, ndiye amehitaji huduma ya mchezaji huyo mlinzi wakati wa timu ya Yanga Dickson Job. So Yanga nao wamejipanga kuhakikisha wanamchukua Juma Shamvuni kuja kurithi mikoba ya Dickson Job. Lakini habari kubwa zaidi katika masuala ya usajili ni kuhusiana na Byaruhanga BOBOSI kujiunga na timu ya Yanga katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Hizi ndio story kubwa ambazo huku na huku, huku na kule, basi utaweza kuzipata. Lakini kupitia channel ya Bongo One Media tutahakikisha tunakujuza habari za ukweli na uhakika na zile zote ambazo tumepata zilizochakatwa vyema kabisa na zenye umakini ndani yake. Kama unaipenda Yanga, tuambie katika upande comment, katika uwanda comment, unaipenda timu yako ya Yanga kwa asilimia ngapi na unaifuatilia Bongo One Media kwa upande upi? Yani wewe unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea mkoa gani, wilaya gani na sehemu gani? Na swala la BOBOSI kusajiliwa na Yanga, unalipa big yes au big no? Unaweza kushare kwenye upande wa comment. I'm in the comment section. See you next time. See you next time. Bye bye. Asante.